Katika aliyoniagiza kuja kufanya Tanga ni kuja kuwashukuru sana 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 Wanatanga kwa kazi nzuri mlioifanya. Wanasema imani hurudisha imani, mlituonyesha imani yenu, nasi tuko hapa kurudisha imani kwa wananchi. Lakini la pili nililokuja kufanya Tanga ni kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali katika maeneo yenu, kuona hatua zilizofikia na kuweka hamasa ili utekelezaji uende kwa haraka, miradi ikamilike na ikamilike kwa viwango tulivyokubaliana na tuliowapa kazi ya kutekeleza miradi hiyo ili iweze kuwafaa wananchi. Ndugu zangu, nilipoingia Mkata kuna kazi nilizifanya njiani njiani huko hadi kufika hapa. Siku yangu leo Tanga niliitumia kwa kuweka jiwe la msingi katika jengo la utawala katika halmashauri ya wilaya ya Handeni, na baadaye nilikwenda pale Michungwani kutembelea kiwanda cha nafaka kinachosaga nafaka, lakini baadaye kitakamua pia matunda na kutengeneza juice. Lakini pia kwa hapa Korogwe nimeweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha kuchakata matunda na ujenzi wa chuo cha VETA. Kwa leo nimeridhika sana sana na miradi niliyoiona. Hongereni sana Tanga na asanteni kwa utekelezaji mzuri. Ndugu zangu, haya ni maendeleo makubwa, na Tanga ninayoiona hapo mbele ni Tanga ya wachapakazi, ni Tanga yenye maendeleo makubwa. Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu. Tanga inajulikana kwa msemo maarufu. Zamani walikuwa wanasema waja leo waondoka leo, sasa wanasema ukija Tanga leo kuondoka majaliwa. Na kwa maendeleo ninayoyaona yanakwenda, ni kweli wawekezaji wanaokuja wanaoletwa kufanya kazi Tanga kweli kuondoka majaliwa. Niliposema habari ya Shigela hapa, nikanong'ona naye nikaambia, babangu wewe wanataka ubakie vipi? Sasa hamna shida. Nikajua ni ile ile ya Tanga kuondoka majaliwa. Ndugu zangu, kabla sikuendelea, nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nilipokwenda kumwaga kwamba nakuja Tanga, akaniambia wape salamu wajukuu zangu. Mimi sikujua kwamba watu wa Tanga ni wajukuu wa Wasukuma. Akaniambia wape salamu wajukuu zangu, waambie nawapenda sana. Lakini pia amenitaka niwakumbushe kuendelea kudumisha amani na utulivu na kuchapa kazi kwa bidii zaidi ili kuharakisha maendeleo ya mkoa wenu na hatimaye wanaowekeza hapa Tanga kweli waone kuondoka ni majaliwa. Lakini Mheshimiwa Rais pia anakutakeni mzitumie fursa muhimu za kiuchumi zinazoletwa na serikali yake kupitia sekta ya kilimo, uwekezaji katika viwanda, ujenzi wa bandari ya kisasa na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja hapa Tanga Chongoleani. Mzitumie vizuri fursa hizi kwa maendeleo ya Wanatanga na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Rais anawataka kuchangamkia fursa katika kilimo cha mkonge, wamesema hapa, kupitia mashamba ambayo bodi ya mkonge inaendelea kugawa kwa wananchi ili kuendeleza zao la mkonge kwa kunufaisha wananchi wa Tanga. Mheshimiwa Rais pia amenitaka nikushukuruni kwa imani kubwa mliompa kupitia kura nyingi wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka jana, ambapo mkoa wa Tanga kama nilivyosema ulimpa ushindi wa 89% zaidi ya kiwango cha wastani kile alichopata kwa Tanzania yote.